Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Bahati na Diana Marua wana trend kwenye mitandao ya kijamii. Ni hivi tu majuzi, siku ya Valentine, yani siku ya kusherekea wapendanao, pale ambapo Bahati alienda mbele na kumzawadi mkewe Diana Marua 8 million Kenyan shillings kama gift. Na pia waliweza kutrend hapo jana, siku ambayo ilikuwa ni siku ya kusherekea birthday ya mtoto wao Heaven Bahati ambaye alifikisha umri wa miaka 7. Na hivi leo Bahati amewacha wengi vinywa wazi baada ya kumwandikia mkewe Diana Marua ujumbe kwenye ukurasa wake wa social media ambao ni barua ya mapenzi, pale ambapo alisema hivi, and I quote, "A letter to Diana Marua. Hi darling, the last 8 years has been a journey of resilience, love and affection. Many people never saw us get here, but God did. Most of the people didn't see us beyond 8 months, leave alone 8 years, but God did. We live in a society that only focuses on the glory, but how I wish they knew our story. That's why I understand when you shed tears, because it's unbelievable how far we have come. They don't know we almost broke up when I was saving every coin to secure our first bungalow home. They don't know there was a time I could not repair the engine to your former Toyota. They don't know there was a time tulikuwa tunangoja wageni watoke ndio tutaandikie watoto mattress kwa from, na bado ulikuwa umeolewa na Sereba. But look at what Jehovah has done today. You drive beyond your dream car, wear the design of your choice, and a mansion in your name. And as I promised, these 8 gifts, loading to celebrate 8 years of love, will be bigger than any gifts I have ever done before. Hey babe, are you ready for gift number 1 today?" Na akaenda mbele na kusema kwamba hizi gift anampa leo saa 9 PM. Na hii posti ya kwake iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya ya kusema. Kuna huyo anaitwa Queen Maggie. "So the content is about giving your wife gifts. Ja, if I am a reptile, take me to Sahara Desert." Q Chris Mutuko, konokono wenzangu, tusonge kwa ile tent ya blue, tusimwagiriwe chumvi. Ni Calvo akasema, hai hii sasa patia malaika chakula mingi for her to grow fast. Ninamngojea, nataka kumuoa, ninafukuza huyu, ninadhani ako na moyo kama mamake. Mwanadhumu Ala akasema timu wao wao, tukutane huko nyuma ya tent ya white. And lastly kuna huyu anaitwa Faustin Mbura Munyau. "This is what they mean when they say in your prime don't forget your partner, cause you suffered together in your low days. Congratulations Bahati and Diana." Guys, what's your comments about this?